Mwenyekiti wa mpango wa Nyumba Kumi ameeleza hii leo kwamba hakuna makosa yoyote kwa walinzi kupewa silaha. Alisema haya katika kongamano la wahadhiri wa vyuo mbalimbali humu nchini katika ukumbi wa chuo cha mafunzo ya serikali hapa Mombasa. Aisha Mwajumla alipata fursa ya kuhudhuria kongamano hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika kongamano hilo, wito umetolewa kwa Wakenya wote kwa jumla kuwa waangalifu ili kuwatambua magaidi au vitendo vya kigaidi kabla havijatokea. Kulingana na mwenyekiti wa mpango huo wa Nyumba Kumi, Joseph Kaguthi, hatua hii itasaidia pakubwa kupambana na vita dhidi ya uhalifu na ugaidi katika jamii.
They sort out, solve problems, they prevent problems, and they increase partnerships.
Aidha, Joseph ameeleza kwamba haoni makosa yoyote kwa walinzi wa majumba na makampuni kupewa silaha, kwani kazi wanayofanya ni ya hatari.
We believe there is nothing wrong in arming security, private security guards.
Wahadhiri hao hata hivyo wamependekeza suluhu mbalimbali za kupambana na ugaidi kama vile kulifanya swala la mradi wa Nyumba Kumi na vita dhidi ya ugaidi kuwa kauli mbiu ya mashindano ya wanafunzi ya michezo ya kuigiza na muziki hapo mwakani.
Hizo nyimbo na hizo drama na wale ambao ni wakaguzi wao wanafundishwa ili kuingia kwa ule mtindo wa Kenya wa mwananchi kuwa amechukua usalama kama ni jukumu lake.
Swala la ugaidi humu nchini limeathiri wengi, hususan idara ya usalama, na hadi sasa suluhisho la kudumu bado halijapatikana. Lakini hii leo katika kongamano hili la wakuu wa vyuo mbalimbali humu nchini, mikakati kabambe imewekwa na afueni inatarajiwa. Aisha Mwajumla, Pwani TV, habari za Mwambao.